Wilaya ya Kinondoni. Leo nimekuja hapa kwa namna ya pekee kabisa na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo kutuwezesha wote kuja hapa, lakini tumie nafasi hii pia kutoa shukurani na pongezi kwa mwenyekiti, katibu na kamati yote ya halmashauri ya JMAT katika wilaya ya Kinondoni kwa uratibu na uwezeshaji kufanyika kwa kongamano hili zuri la kuhamasisha na kujadiliana juu ya masuala ya amani katika wilaya yetu ya Kinondoni. Niseme kwa sasa hivi wilaya yetu ya Kinondoni ina amani, ina usalama wa kutosha na ina utulivu. Lakini bado tuna wajibu wa kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba tunu hii, thamani hii ambayo tumepewa na ni adhimu kabisa, kuhakikisha tunaendelea kuitunza na kuilinda kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwashukuru na kuwapongeza sana wenzetu wa JMAT kwa kazi mzuri wanayofanya ya kutoa elimu na kuhamasisha katika ngazi mbalimbali na pia na kufanyika kwa mkutano huu siku ya leo. Sisi kama serikali ya wilaya tumesema tutaendelea kushirikiana na wao kuhakikisha tunaendelea kushirikiana na wadau hawa wa JMAT, jumuiya hii ya maridhiano na amani Tanzania katika wilaya ya Kinondoni, kuhakikisha amani yetu katika wilaya ya Kinondoni tunaitunza. Ni sisi ndio wenye wajibu kwa pamoja wetu kuilinda na kuitunza amani hii, na wakati sio mwingine, wakati ni huu. Nimezungumza kwenye mkutano huu kwamba ni kila mmoja ana wajibu wa kuhakikisha tunakemea na kuchukua hatua juu ya chembechembe zozote zinazotokea kwenye mitaa yetu ambazo zinaweza zikahatarisha amani na utulivu wa wilaya yetu, wa mkoa pamoja na nchi yetu kwa ujumla. Chembechembe hizo ndio zinaweza zikakua zisipodhibitiwa, zikaleta uvunjifu wa amani. Iwe masuala ya uchafu wa mazingira, iwe masuala ya kuharibu miundombinu mbalimbali iliyotengenezwa kwa gharama kubwa ya serikali, iwe watu wanaodhulumu wenzao kupitia dhuluma kwenye ardhi, kwa maana ya hawa ambao wanajiita wao ni madalali wa hovyo hovyo kwenye masuala ya ardhi, iwe vibaka kwenye mitaa, iwe vijana wanaotulia kule nyumbani. Kwa hiyo kila mmoja awe sehemu ya vuguvugu na jitihada hizi kubwa za wilaya, mkoa pamoja na taifa za kuhakikisha tunakemea mambo maovu yote yanayotokea kwenye mitaa na kuhakikisha kwamba tunailinda amani hii ya wilaya yetu ya Kinondoni, kwa sababu amani ikishatoweka gharama ya kuirudisha ni kubwa sana na inaweza ikachukua muda sana, na hivyo ni vizuri kuendelea kuilinda na kuitunza kuliko kuiwacha ipotee, na hili ni wajibu letu sisi wote. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kumpongeza mwenyekiti wa JMAT Taifa, ndugu yetu na kaka yangu Alhaji Musa Salum kwa kazi mzuri anayofanya, pamoja na Jumuiya ya Maridhiano Taifa, Jumuiya ya Maridhiano Mkoa kwa kazi mzuri wanazofanya. Sisi wilaya ya Kinondoni tutaendelea kushirikiana na wao kuhakikisha tunu hii, kuhakikisha dhahabu hii mzuri ya amani katika nchi yetu, katika wilaya yetu ya Kinondoni, tunaendelea kuimarisha na kuitunza zaidi ili tuendelee kuijenga nchi yetu kiuchumi, maendeleo na ustawi wa jamii. Na niseme kazi iendelee.
Tanzania ni yetu. Kwanza mimi nashukuru sana na namshukuru mkuu wetu wa wilaya Kinondoni Mheshimiwa Sadi kwa kufika kwa ajili ya kuzindua kongamano hili. Ama madhumuni hasa ya kongamano letu ni amani na kujitambulisha kwa serikali nzima ya wilaya Kinondoni pamoja na kata zake zote 20. Kwa kuwa sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani JMAT wilaya Kinondoni tunao viongozi wetu ngazi ya kata. Kwa hiyo malengo yetu leo ilikuwa uzinduzi huu ni kwa ajili serikali itutambue na iwatambue viongozi wetu kwenye ngazi ya kata kwa malengo mazima ya kutekeleza kazi nzima ya kuleta amani na utulivu katika nchi yetu. Kwa hivyo mpaka leo tulipofikia hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tumekuwa na furaha kubwa, lakini kubwa kabisa kuliko yote ni mshukuru sana mwenyekiti wetu taifa Sheikh Alhadi Musa Salum daktari, pamoja na katibu wetu mkuu Dr. Maasa, kwa sababu wao ndio viongozi wetu wanatupa maelekezo haya na kuyatekeleza katika kila namna ya kuyafanya mambo yakakaa vizuri. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kufanya kazi kubwa ya kuhakikisha nchi hii inabaki kuwa tulivu na inabaki kuwa na amani yake, na sisi tupo kwa ajili ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo mimi nashukuru kongamano letu limezinduliwa rasmi na tutaendelea kuwa na makongamano mengine katika kata zetu kuhakikisha amani na utulivu inakuwepo katika maeneo mbalimbali. Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa maana kuna migogoro kwenye ardhi, kwenye kata zetu kuna migogoro mbalimbali ya ardhi, lakini pia madanguro yamekuwa ni mtihani mkubwa.
Umomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa. Kwa hivyo kazi yetu sisi ni kuzungumza kwa njia ya imani zetu katika vitabu vyetu na dini zetu kwa ujumla, ili angalau kabla ya kwenda kwenye mambo ya kisheria tuweze kufikisha ujumbe, nini kinafaa katika jamii, nini kinatakiwa kufanywa. Lakini kama isitoshe, sisi tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha jamii inabaki kuwa salama. Asanteni sana.
Tunachofanya kwa sasa hivi katika wilaya zetu zote ni kujaribu kukaa na wananchi ili kusudi waweze kutulizwa katika ufahamu, fikra zao, wasichanganywe na mambo ambayo yanaweza kusababisha uvunjifu wa amani. Kwa hiyo tunachokifanya ni kutatua migogoro hasa ya kijamii, kwa mfano mirathi, mambo ya ndoa na mambo ya kiuchumi na nini, ili kusudi jamii iweze kuishi kwa furaha na amani, waweze kutumia rasilimali ambazo wamejaliwa na Mungu katika kuishi katika nchi hii ya amani ya Tanzania. Asante sana.
Tanzania ni yetu, amani kwanza. Kwa majina naitwa Mchungaji Benadina Nyoni. Mimi ni mweka hazina wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani wilaya ya Kinondoni. Pia mimi ni mshiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo ninatoa ari na ninatoa wito kwa Watanzania. Kwa kweli tunahitaji amani. Tunahitaji amani kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Mungu wa utaratibu na ni Mungu wa maadili. Na ndio maana tangia uumbaji aliumba kila jambo kwa utaratibu na maadili. Alipoona umevunjika utaratibu na maadili, alimwambia alipomwagiza Adam asile tunda, alipovunja maadili, Mungu hakuchoka. Alimwagiza Nabii Musa akampa amri 10 za Mungu ili mwanadamu yoyote aishi katika maadili mema yenye amani. Na katika amri 10 za Mungu kwa kweli ilipaswa wote tufahamu. Nikiwa kama mtumishi wa Mungu, nikiwa kama pia mpeleka ujumbe wa Injili ya amani, ninawasihi ndugu zanguni, watu wote tumjue Mungu kama Ayubu anavyosema, tumjue Mungu ili tuwe na amani. Taifa limjue Mungu. Na uzuri Tanzania yetu tuna bahati, tunao viongozi wenye hofu ya Mungu, ingaje nchi haina dini, lakini watawala wetu wana dini na wanamjua Mungu. Na katika nchi yetu tuna uhuru wa kuabudu, tunaabudu kwa uhuru. Nchi nyingine hawana uhuru wa kuabudu. Kwa hiyo tuangalie amani yetu isitoweke. Sisi kama JMAT kazi yetu ni kuelimisha katika nyumba za ibada, katika mitaa, katika jamii na kila mahali. Ni kazi yetu pia kuijenga amani na pia kazi yetu kulinda amani. Penye mmomonyoko wa maadili ni kuwarudisha watu kwa upendo ili wamjue Mungu. Tunahitaji familia yote, uwe shehe, uwe mchungaji, tunataka kila familia imjue Mungu ili nchi yetu iwe na amani. Pia nchi yetu iwe na maombi katika kila jambo, tumrudie Mwenyezi Mungu. Tumuombee rais wetu Samia Suluhu, tuombee nchi yetu, tuombee viongozi wetu wafanye maamuzi ya amani na maadili yajengwe. Asante.
Si Abdalla Shelukindo, ni askofu wa kanisa la Anglo Pentecost Tanzania kama founder, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano wilaya ya Kinondoni. Ninapenda nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya Jumuiya ya Maridhiano kwa sababu imeweka muunganisho mkubwa sana katika jamii na tumeiona sura ya kuonyesha dhahiri kwamba Tanzania sasa sio ile Tanzania miaka 60 iliyopita. Kuna mabadiliko makubwa sana na tunaomba Mungu atusaidie tupate kuona maridhiano JMAT inapata mafanikio makubwa, na mafanikio hayo tayari yamekuwepo, maana tayari JMAT Tanzania na nchi za nje imeshafahamika na tumeshajiunganisha WCPL kwamba nao ni amani duniani. Hao nao pia tuko pamoja nao kwa ajili ya kuona kwamba JMAT inapiga hatua katika ukanda wa Afrika na maeneo mengine. Kwa hivyo kwa hakika ni jambo la kumshukuru sana Mungu ambaye ametupa lulu hii ambayo iko chini ya kiongozi wetu mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, ambaye ndiye kiongozi mkuu wa taifa hili, ambaye pia wakisaidiana na huyu ambaye ni mwenyekiti wa JMAT Taifa, shehe wetu Dokta ambaye ndiyo kiongozi mkuu wa jumuiya ya JMAT Tanzania. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Mimi binafsi pamoja na imani yangu ya Kikristo, lakini tayari nimeshaingia ndani. Baada ya kuingia kwenye JMAT au Jumuiya ya Maridhiano na Amani, nimepata faida nyingi. Na historia ndefu sana, maana miaka 60 nilitoka kwenye Uislamu, lakini juzi hapa sio muda mrefu niliingia msikitini tena. Tena nilikubalika nikafanya maombi na amani ilikuwepo katika ule msikiti. Lakini nimeona uzuri na uthamani wa jumuiya ya JMAT Tanzania ambao tumeunganishwa bila kujali huyu ni wa dini gani, bila kujali huyu na tabaka gani, tumekuwa ndugu wa pamoja katika jamii ya Watanzania. Kwa hivyo tumejengewa misingi mizuri kuanzia waasisi wetu wa miaka iliyopita wakati wa uhuru. Hao ndio wamelijenga taifa zuri kabisa, lakini kuanzia miaka 70 kulikuwa na hali ambayo haikuwa nzuri, kulikuwa na tabaka za kidini. Kila mmoja anasema dini yangu hii nzuri, kila mmoja anasema hii ndio nzuri. Hiyo ilileta hali mtafaruku mkubwa, lakini kwa ajili ya kupitia serikali yetu hii ya Tanzania, na walikaa tayari wakatengeneza chombo hiki ambacho kina zaidi ya miaka, sikosei, miaka zaidi ya 17 sasa, lakini kina mafanikio makubwa katika nchi ya Tanzania. Kina mafanikio makubwa kuwafanya Watanzania wote tunakuwa kitu kimoja. Napenda niwaambie Watanzania na nchi nyingine jirani kwamba wajaribu kujitahidi sana kuiga Tanzania, na sisi Watanzania wenyewe tujitahidi sana kuiona kwamba amani tulionayo haikupatikana hivi hivi, lakini kuna waliohusika. Hebu tujaribu kujitahidi kuifanya nchi yetu ni nchi ya kuigwa na mataifa mengine wakajifunze Tanzania. Tanzania yetu. Basi sina mengi ya kuzungumza, niishie hapo, niseme Tanzania, Mungu atubariki. Tanzania ni yetu, amani kwanza. Amen.
Amani ya Dar es Salaam ndiyo amani ya Tanzania. Kwa majina naitwa George Athumani Juma, ni mwenyekiti kutoka idara ya vijana kwa wilaya hii ya Kinondoni. Kiukweli katika swala zima hili la maadhimisho ya amani inanipa hamasa kama kijana na kuona namna gani ambavyo mimi kama kijana niliyepata nafasi ya kuwa sehemu ya vijana ambao tunaenda kurudisha yale maadili ambayo yamemomonyoka. Lakini tunashukuru kwa kuwa tunafanya kazi na viongozi wetu wa dini, lakini na jeshi la polisi pia. Lakini siku hii ya leo ilikuwa ni siku nzuri ambayo mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni Sadi ametusaidia sana kwa kutupa uimara, kutupa umoja, kutupa ushindi wa kuendelea kusonga mbele, kwa sababu sisi ndio ambao tunasababisha amani iweze kurejea. Amani yetu Tanzania, kila mmoja anatakiwa ailinde nyumba kwa nyumba. Kama vijana wilaya ya Kinondoni, tutaingia mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kuhakikisha tunairejesha amani iliyopotea. Nashukuru sana.